Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameandika makala nzuri sana kwenye gazeti la Mwananchi na kwenye vyombo vingine vya habari. Na hata kabla sijaisema, niseme kwamba nchi yetu mabadiliko mengi yaliyotokea ambayo tumeyaona makubwa, pamoja na factors zingine, mengi yametokea kwa sababu ya, ningeweza kusema, utashi wa mamlaka iliyokuwepo kwa kipindi hicho, ukifuatilia kwa makini. Kwa hivyo hata ukiangalia mfumo wa vyama vingi kuanza, pressure ilikuwepo, lakini haikuwa kubwa kiasi kile. Kwa hotuba za ushawishi za Mwalimu Nyerere na baadaye Mzee Mwinyi kuridhika, ndivyo ikaruhusiwa, kwa sababu mwingine angeweza kusema 20% tu, angeweza kung'ang'ania akakataa. Ukiruka ukija mwaka 2011 14 mpaka tunaingia kwenye katiba mpya, kwa kweli ilikuwa ni utashi wa mamlaka iliyokuwepo. Ilibidi na yeye akashawishi chama chake, vikao vikubali, ndipo tukaingia. Kwa hivyo ukisoma ile makala unaiona awamu ya tatu ya utashi unaokuja. Nitaka niweke uangalizi. Mle kaongea mambo mengi. Makala yake inazungumzia ana dhamira ya kuleta mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi. Ndio theme ya ile makala, na wote mmeshaeleza kuhusu zile R4. Ana equation yake ya R4, R1, R ya pili, R3 na R ya 4. Na mimi nizungumzie mbili. Kwanza amegusia mzee Sina, tunaweza tukaongea naye pembeni baadaye, lakini amezungumzia falsafa yake, sitaki kuita itikadi, falsafa yake ni nini katika uongozi wake, na amekataa kwamba yeye sio conservative, mzee mhafidhina, au upande wa pili sio mliberali pia. Na sisi katika uchambuzi tunaweza tukaita ile ni pragmatism, mtu ambaye anataka kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi na kwa sababu sahihi. Na kwa sasa hivi kwa kweli dunia ni viongozi wengi wapo hivyo, kwa sababu definitely dunia imefilisika kiideolojia. Kwa hivyo viongozi wengi wanaongozwa na ushahidi wa kisayansi, ni nini ukifanya kitu kinafanya kinakuwa kizuri. Kwa hiyo ameliweka wazi katika makala yake. La pili, amezungumzia ile hoja ya maridhiano ambayo wengi mmesema hapa, lakini muhimu sana amesisitiza katika maridhiano. Nataka kuona jamii ambayo inapata haki sawa mbele ya sheria, ikiwemo fursa sawa za kiuchumi na kisiasa. Hili jambo lazima nikiri, na bosi wangu mjumbe wa kamati kuu yupo hapa, ni vigumu sana katika miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi kulisikia kutoka kwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ameongea jambo zito sana, ulizingatia kwa makini sana. Huwa tunasema, lakini sio kwa uzito ambao unaona kwenye ile makala, na ameandika. Kuna tofauti kati ya kusema na kuandika. Hata kwenda kuchumbia kwa barua na kwa mdomo ni tofauti. Ile kwa barua ni more serious. Kwa hiyo ameliweka na amesisitiza pale kwenye ustahimilivu, tuwe wastahimilivu, na akatumia sentensi moja: si wakati wote ni wa kupongezana na si wakati wote ni wa kupingana. That is also very serious. Viongozi wengi sisi wa kisiasa huwa tunapenda kupongezwa, hata hatutaki kuwa na limit ya kupongeza. Hata ukienda kunipongeza siku nzima is okay, ila kupingana huwa kupingwa kidogo huwa hatupendi sana. Unapinga pinga tu kila kitu. Lakini huyu amesisitiza kwamba sio wakati wote wa kupongezana. Pengine unaweza kushtukia labda ametushtukia sisi watu wake, pengine tunapongeza sana, nataka kidogo mpunguze kasi. Na anawaambia wale wanaopinga, sema hata kama ni upinzani sio lazima saa zote sio lazima kila kitu kupinga. Hata hichi ambacho nimeanzisha cha maridhiano unapinga, sasa utaunga kipi sasa? Kwa nadhani hilo linakwenda kote kwa sisi ambao ni tupo kwenye chama chake na nyie ambao mpo katika vyama vingine, nadhani amebalance vizuri sana. Lakini nadhani kitu kubwa sana kwenye ile makala ni kwenye eneo la mabadiliko. Ile R ya pili. No, R ya tatu, ambayo Kiingereza chake ametumia reform, mabadiliko. Anataka kufanya mabadiliko gani? Na hii uisikilize hii, this is very serious. Anataka kuona mabadiliko katika mfumo wa kisiasa.
Again, viongozi wengi sana ambao wapo katika madaraka huwa wanapenda kuzungumzia mabadiliko ya mfumo wa kiuchumi. Wa kisiasa wasio sana, kwa sababu wa kisiasa ina consequences zake. Lakini Mheshimiwa Rais amesisitiza hapa mabadiliko ya mfumo wa kisiasa. Pili, mabadiliko ya mfumo wa kiuchumi. Sikiliza hiyo, this is more serious. Mabadiliko ya mfumo wa sheria za uchaguzi. Hii imeandikwa hii. Nataka kuona ili kuwe na ushindani wa haki na kuwapa fursa watu kuchagua viongozi wanaowataka kuwaongoza. Hii naikotesha kama ilivyo kwenye makala. Sasa ndio nilikuwa nasema hii ni awamu ya tatu ya utashi, kwa sababu nchi mabadiliko huja kwa kiasi kikubwa. Mabadiliko mengi yaliyotokea yametokana na uungwana wa kiongozi mkuu aliyopo kipindi hicho. Ikitokea kiongozi aliyopo sio muungwana, mnasubiri. Na najua nikiongea hivi Kiingereza naelewa maana yake nini. Sasa kipindi hiki tuna kiongozi, kwa matafsiri yangu, muungwana, ana utashi, ameamua kufanya haya. Kwa upande wangu nadhani ni kuitumia hii fursa vizuri, kwa sababu Tanzania inaonekana wazi wazi kwamba viongozi na Chama cha Mapinduzi kipo smart, huwa kinaleta viongozi sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu wakati ule watu walilalamika hapa, jamaa zangu walilalamika, hata mimi nilikuwa kule, nchi imezidi demokrasia sana hii. Nchi inatakiwa kuwa na kiongozi wa kidikteta, kiongozi mkali. Alafu mkali akaja, mkaanza kulalamika tena. Sasa amekaza pale miaka mitano. Sasa hii this is too much, haiwezekani, piga kelele, sio? Sasa amekuja Mama Samia anaongea ya mambo. Mimi najua mpaka kufika mwaka 2025 kuna lugha itakuwa inazungumzwa hapa. Mimi Watanzania tumeshawajua kwenye siasa. Wataanza kusema, hii nchi ni uhuru umezidi sana. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo tabia kidogo. Lakini nataka kusema ni kwamba tutumie sasa utashi huu ambao unaonekana ili kuweka mifumo ambayo bila kujali kiongozi ni nani, tutatengeneza utamaduni wa kisiasa. Utamaduni wa kisiasa wa kuweza kusonga mbele. Katika hili la mwisho niseme kidogo kuhusu civil society ya kwetu Tanzania. Fuatilia mabadiliko ya kisiasa Afrika yalipotokea. Hayakutokea kwa sababu ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vilikuwa mwishoni kwenye michakato ya kisheria, kisiasa na kufaidika nayo. Mabadiliko mengi yalisukumwa na civil society, kwa maana hizi NGO, taasisi za dini, za wakulima, wafanyakazi na kadhalika na kadhalika. Tatizo la Tanzania, ukisoma civil society za kwetu, kwanza zinaogopa siasa. Zenyewe sasa, we are non political. Sasa wewe utakuwa civil society gani ambayo non political? Ya wapi hiyo? Civil society msingi wake ni harakati. Sasa tunafanya harakati gani ambazo sio za kisiasa? Tofauti pekee ni kwamba hutakwenda kugombea cheo. But kama ni constitution, kwa sababu kama mabadiliko ya katiba yanasukuma na Chadema, hivi mimi wa CCM kwa nini yakubali? Kwa sababu Chadema immediately ni competitor wangu. Najua huwa anataka ili anishinda, hakuna. Lakini akisukuma ana henga pale, no problem. Sababu najua yeye anataka tu a good system. Kwa ndio maana nchi nyingi, hata Kenya, katiba mpya ilipatikana kwa sababu ya msukumo wa civil society. Vyama vya siasa vilichochea, lakini msingi wake ni taasisi za dini na kadhalika na vyombo vya habari. Hapa kwetu eti taasisi zetu za vyombo vya habari, namalizia, vyombo vya habari, NGO na zingine zinasema eti sisi siasa hapana, hamtapata mabadiliko. Sisi immediate concern yetu, mimi kama mwanasiasa, my immediate concern ni shinda uchaguzi wa mwaka 2025. Ndio vyama vya siasa vilivyo duniani kote. Long term huwa inabebwa na taasisi za kiraia. Kwa hiyo ni muhimu likabadilika. La mwisho nimalizie, mheshimiwa, nimalizie tu kwamba kwa msisitizo kwamba kwa sasa tuombe katika nchi yetu kwa haya ambao wanaendelea, Tutumie fursa, na Mheshimiwa Rais amefanya vizuri sana, kwa sababu baada ya kuwa na maono yake akayapeleka kwenye chama chake, kamati kuu na halmashauri kuu, yakawa endorsed. Nadhani tutumie nafasi hii kusonga mbele, tusichelewe sana, kwa sababu hatujui kule mbele tunakwenda wapi. Mungu awabariki sana.